Iendelee.
Na wakazi wanaoishi sehemu ya Mbondoni, eneo la Mwakima, kaunti ya Embu, wanalalamikia wanachodai ni ubaguzi katika utoaji wa huduma za afya, kwani wanateseka wakilazimika kutembea mwendo mrefu kutafuta huduma za afya. Wakizungumza kwenye mkutano wa umma ulioandaliwa na shirika la Action Aid, wakazi hao walielezea masaibu yao wakidai kituo cha afya cha Bondoni kilicho karibu hakina dawa. Isitoshe, walielezea kuwa kina mama wajawazito hulazimika kujifungulia nyumbani kwa wakunga kwa kuwa hakuna vyumba vya kujifungulia. Sasa wanamtaka Gavana Cecily Mbarire kuingilia kati.
Tuko na shida nyingi, tuangaliwe, mashida yetu ni wengi, hasa kwa kina wamama.
Hii ombi ifikie Her Excellency our governor aweze kutufikishia, kutuongezea madaktari katika hii hospitali yetu ya Mbondoni. Tumekuwa na shida mingi kwa wakati mwingi, so tunamwomba kwa heshima.
Twaomba ulete madaktari tupimwe vizuri, ndio tuanje safari mzuri ya serikali ile tuko naye. Tukiwa na serikali tuwe ni watu wako na uzima.
Mgonjwa akifinyika huku kwetu Mbondoni, sisi kutoka nyumbani eli ya kuja hapa hospitali tunatumia motorbike, tunatumia baisikeli, tunatumia gari ya ng'ombe.
Tunahitaji lab ili tunapoenda pale tuwe tukitibiwa kwa njia inayostahili, tunapewa madawa ambayo yanafaa.
Tungeomba tuletewe maternity hapa karibu na wahudumu huko.
Sisi tunaomba kama community wa Bondoni dispensary, kama ni vizuri ama kama itawezekana tuwekewe maji.
Na wakazi wa